Tu mashindano ya SportPesa Cup. Kiufupi tu mashindano ya SportPesa Cup yanatarajiwa kuanza tarehe 22 mwezi huu mpaka tarehe 27, ambapo timu 8 kutoka 4 kutoka Kenya na 4 kutoka Tanzania, nikimaanisha kutoka Tanzania kutakuwa na timu ya Simba, Young Africans, Singida United pamoja na Mbao FC. Kutoka Kenya kutakuwa na timu ya Gor Mahia, AFC Leopards, kutakuwa pia na timu ya Kariobangi Sharks na Bandari FC kutoka Mombasa. Maandalizi yanaendelea vizuri mpaka hivi sasa, ambapo tunatarajia timu kutoka Kenya kuanza kuwasili kuanzia tarehe 19 mwezi huu na tarehe 20. Lakini vile vile tumejiandaa na tunapenda kuwahakikishia Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi uwanjani, kwa sababu mpira ni burudani na kwa ajili ya kuwaburudisha, na timu zetu pia kutoka Tanzania zimejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba kwa safari hii tunachukua ushindi ili tuweze kucheza na mabingwa kutoka Afrika. Lakini vile vile hii ni nafasi kubwa si tu kwa timu zetu bali pia hata kwa wachezaji, kwa sababu kama tunavyojua haya mashindano ni mashindano makubwa na yataonyeshwa sehemu mbalimbali Afrika kwa kupitia channel mbalimbali. Kwa hiyo ni nafasi yao kwa wachezaji kuonekana na kujulikana, kwa ajili ya kujiendeleza zaidi kimpira. Kama unavyojua SportPesa sisi nia yetu kubwa ni kukuza na kuendeleza soka nchini. Anything else? Kitu kingine? Okay, eh? Ndio nataka niseme. Mechi kama nilivyosema hapo awali, mechi zitachezwa katika uwanja wa Taifa kuanzia tarehe 22 ambapo itakuwa ndo siku ya ufunguzi wa mashindano, na tarehe 23 ambapo tarehe 22 tunatarajia timu ya Singida United kufungua mashindano pamoja na Bandari FC. Wakati huo huo timu ya Young Africans watafungua mashindano saa 10 pamoja na Kariobangi Sharks. Na siku ya tarehe 23 hapo nazungumzia watakaocheza robo finali. Timu ya Mbao FC watacheza na Gor Mahia saa 8 kamili mchana, pamoja na Simba watacheza na AFC Leopards siku ya tarehe 23. Lakini tarehe 25 ni itakuwa nusu finali. Nusu finali ambapo itachezwa tarehe 5, muda ni ule ule. Tarehe 26 kutakuwa ni mapumziko, wakati tarehe 27 wataanza kucheza timu ambayo itawania nafasi ya tatu, na tarehe 27 hiyo hiyo kutakuwa ndo finali ya michuano yetu. Ni hivi, mshindi atakayepatikana kwenye atakayecheza saa 8, tumeelewana? Mshindi atakayepatikana ambaye amecheza mchana hiyo ya saa 8, nikimaanisha kati ya Singida United na Bandari FC, mshindi atakuja kucheza na atakayeshinda kati ya alocheza saa 10, nikimaanisha Yanga na Kariobangi Sharks. Tumeelewa? Kwa hiyo mshindi katika hiyo siku au wawili watakuja kuchuana siku ya tarehe 25. Na kesho yake hivyo hivyo, atakayeanza saa asubuhi ile saa 8 mchana, nikimaanisha Mbao FC atacheza na Gor Mahia. Baadaye atakuja Simba na FC Leopards. Mshindi wa asubuhi na mshindi wa jioni ndio watakaoenda kucheza kuwania nusu finali ili waingie finali. Sijui nimejibu swali lako? Sawa. Swali lingine?
Mimi swali langu liko, nimesema kwamba coverage itaenda kufanywa kwa timu ambazo zinafanya mazoezi. Kwa timu zetu za Simba na Yanga kuna tatizo la kwenda kushuti kwenye upande wa mazoezi, labda kama ikitokea wakikataa kwa upande wa timu zote mbili, mojawapo, kuna adhabu yoyote ambayo mtaweza kuitoa?
Nje.
Sio swali gumu.
Kama ambavyo amesema ya kwamba kutakuwa na
Vilabu vyote kuleta kikosi cha kwanza ili kuhakikisha tunachukua kombe. Kwa hiyo kuhusu kuleta kikosi cha pili ama vipi, napenda kutoa wasiwasi kwamba timu zimetuhakikishia. Naongea hivyo kwa kujiamini mbele ya Mzee Madadi hapa, si ndio Mzee Madadi? Timu zimetuhakikishia kwamba wataleta kikosi cha kwanza ili kuhakikisha tunachukua ushindi timu za Tanzania.